Sasa ile milioni 10 ulivyoipata shida ilikuwa ni nini? Yaani baada ya nini ambacho kiliku
Shida ni kwamba matumizi yalizidi income.
I like that.
Yeah.
Matumizi yalizidi income.
Ina maana unataka kuniambia baada ya ile milioni 10 kwenda kama kwa style hiyo, ndio maana sasa hivi umekuwa na utaratibu huu mzuri mpaka unaijua UTT.
Yeah. Yaani kwanza nimekuwa mtu wa mvumilivu sana na patience moja hatari sana. Unasikia comedian kanunua gari pa, huyu kaja kanunua gari pa, huyu kaja, unasikia afu watu wako karibu mbona hufanyi kitu?
Vipi?
Mimi naambia relax. I'm young. I'm still learning.
Yeah.
Kwanza tupige vito kidogo.
Vitu vya
Nazingatia.
Tujifunze.
thamani.
Nipoe kwanza.
Tujali kwanza future. Kila siku naambia jali kwanza, tengeneza future afu baadaye hela zitakuja nyingi sana. Katikati hapa.
Kuna story umeongea umesema sijui ulikuwa unapita Mwenge sijui wapi.
Nilitembea Mwenge mpaka Kimara Korogwe.
Kwa mguu baada ya kushinda ile milioni 10.
Sio baada afu muda kakapita zikaisha.
Ishaisha hapo. Iliisha kwa muda gani? Mwaka au miezi 6?
Alafu sasa miezi 5.
Hela yote imekata, hamna hata 100. Haujawekeza hata shilingi 5, hujanunua hisa hata ya Tecno.
Hamna kitu. Alafu sasa hiyo njia niliyopita niko sijui shortcut. Kwa nimepita nimetafuta Ubungo Mataa.
Ukakunja.
Yeah.
Kwanza kutoka Ubungo Mataa kuitafuta Kibo pale pana kipande,
So ungepitia hata chuo kwenu pale, ungepitia hata kule katikati ya chuo kikuu.
Ndio nilikuwa sijui, afu kule sikuna giza giza, ilikuwa usiku.
Ah, okay.
Kule.
Kule miti mingi. Ya Leonardo.
Pole mzee wangu.
Asante sana.
Umewahi kushika tena milioni 10 nyingine kwa pamoja kama ile, ama sasa hivi unashika kwa kuichanga mpaka ifike?
Kwa kuchanga ile kwa muda mfupi unakuta zinaingia 4 3 3.
Zinafika 10, lakini 10 kwa pamoja bado haijaingia.
Ya 10 kwa pamoja zitakuja.
Zitakuja inshallah.
Ila sasa 4 5 6.
Zipo. Zipo. Unazitaja kwa kiburi huko kwanza unakaa 4 6.
Saba za kutosha.
Sema sasa hivi unakaa na mwanamke, na hata wakati unasoma pia ulikuwa lazima unaonekana una mtoto wa miaka 3, kwa unaonekana una uchangamfu kidogo kwenye hilo jambo.
Zipo. Yeah. Nashukuru Mungu.
Kwa kawaida wewe matumizi ya kuona kama umempa mpenzi wako hela enjoy au chochote cha kumfanyia, unahisi unampa bei gani?
Kiukweli mimi kama nilivyosema, silaha yangu kubwa ni kuishi na mtu, kwa sababu una monitor pia matumizi.
Huyu si mwanamke wako kwanza kuishi naye. Chuo pia ulikuwa unaishi na mpenzi.
Yeah, mimi napendaga yani.
Yani wale vibabu mapenzi.
Unajua yale maswala. Alafu pia kingine mimi sio playboy.
Okay, yeah.
Yeah, mimi huwaga na stick na mmoja at a time.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa ukiishi naye unajua kabisa huyu ni
I like that. Anataka hela kusuka, hela kucha
afu msosi la msosi tunakula wote.
pamoja.
Yeah, ila akiwa mbali hivi kwanza unakuwa na stress mbili. Huyu mbona mtumia hela afu hajaja wiki ya pili? Alafu pili huko anakaa na nani? Yaani kuna zile stress zinakuwa nyingi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo mkikaa wote hivi. Alafu pia sasa kukaa wote ndo inajenga kwenye marriage tutakaaje kwenye ndoa. Kwa hiyo yeah, mimi ndo napenda hivi.